Basi ndugu zanguni, hizi ndizo jezi zetu ambazo za kwenda kumtoa Al Ahly kwenye African Football League. Ziko za aina mbili, home and away, kwa maana nyekundu na nyeupe. Home piteni mbele, nyekundu, nyekundu piteni mbele. Hii ndio ambayo tutaivaa tarehe 20 ya mwezi wa 10 kunako dimba la Benjamin Mkapa, uwanja ambao na sisi tumeshiriki kwenye ukarabati wake. Ni jezi maalum na imeandikwa hapa Simba versus Al Ahly quarter final African Football League. Hii haiwahusu. Kwa hiyo jezi hii inapatikana katika maduka yote ambayo tumeyataja hapo awali, na wanasimba tungependa kuona siku hiyo tunakuwa na mtoko huu, mtoko maalum kwa ajili ya kwenda kumpelekea mtu pumzi ya moto. Asanteni sana wana home wa away, tusogee mbele. Baada ya kumalizana na Al Ahly hapa Benjamin Mkapa machinjioni, tunageuka naye kwenda naye nyumbani kwao Cairo International Stadium. Huko tunakwenda kutinga hii nyeupe, na yenyewe imeandikwa vile vile kama ambavyo imeandikwa hii jezi ya nyumbani, nayo inapatikana katika maduka yote ambayo tumeyataja hapo awali, na sio inapatikana kesho, inapatikana sasa hivi. Yaani ninapozungumza na wewe mzigo tayari upo dukani. Na hii ndiyo tofauti ya Sandaland na watu wengine. Yaani wakati anasema na anafanya hapo hapo, hasemi leo afanye kesho, anasema leo anafanya hapo hapo. Asanteni sana wadada wazuri na mkaka. Ndugu zanguni, hili ndio tukio kuu ambalo limetuleta hapa, na kwenye kumalizia malizia tu tuseme kwamba bado tunaishi kwenye wiki yetu ya African Football League, na ratiba nzima tumeshaielekeza jana kwa wanasimba wote kuifuata. Yaani ndani ya wiki hii wanasimba tuna namna ya kuzungumza, wanasimba tuna namna ya kuishi, wanasimba tuna namna ya kuvaa, wanasimba tuna namna ya kula na kutembea. Lazima tujitofautishe sisi na watu wengine ambao kwa kipindi hiki hawana shughuli ya kufanya. Simba Sports Club tuna jambo la kufanya, nalo ni African Football League. Kuna mtu mmoja nimemsikia anasema michuano hii haina vigezo, yaani CAF wameingiza ingiza tu timu. Hawa ni watu ambao vichwa vyao vina shida ya kufikiri. Hakuna kitu duniani kisichokuwa na vigezo. Hata kufa kuna vigezo. Upate ajali, uumwe, uzeeke, hivyo ni vigezo vya kufa. Sembuse mashindano ambayo watu wameandaa yakose vigezo. Kwa hiyo tuwaambie tu kwamba wana maneno mengi ya kujifariji, waone kama tunafanana, lakini sisi jibu letu ni moja tu kwamba hii haiwahusu. Hata kama hakuna vigezo vya kushiriki, tufanye tu basi. CAF wameamua tucheze, tushiriki kwa sababu ya rangi ya jezi yetu, nayo vile vile ni vigezo. Kwa hiyo ziko sababu za msingi, wenye mamlaka. CAF sio watu wa hovyo hovyo, yaani wakae wachague timu 8 bora alafu seme hakuna vigezo. Watu kama hawa ni wakupuuza na kuachana nao, wanakaribia mwisho wa kufikiria kwao. Ndugu zangu wana Simba, tupo kwenye mchaka mchaka mzito, na lengo la kufanya hamasa kwanza ni kujaza uwanja Benjamin Mkapa ambao umefanyiwa marekebisho, lakini vile vile ni kuidhihirishia dunia kwamba Tanzania kuna Simba Sports Club. Lengo letu ni kuambia FIFA na CAF pamoja na AFL Company ya kwamba hamkukosea hata kidogo kuileta AFL katika ardhi ya Tanzania. Lazima tupige kelele, lazima tuzungumze Kila mmoja afahamu ya kwamba Simba ni watu sahihi kuwapa shughuli na wakaitekeleza kwa vitendo. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, narudia tena, mazungumzo yetu wiki hii ni African Football League. Mtu asikuletee habari nyingine yeyote ile. Akikuletea mipango yake, mwambie wewe tazama msimamo wa ligi, unashika nafasi ya ngapi, kazungumze na wa chini yako. Sisi tuko juu, hatuna wa kuzungumza naye, tunazungumza na Al Ahly tarehe 20 ya
It's not a game, it's a rage thing.